Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, kesho Januari 7, Kanisa Katoliki linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Raymond wa Peñafort, Padri. Raymond alikuwa mtawa wa shirika la Wadominikani na mwanasheria msomi. Alizaliwa Peñafort, Catalonia, nchini Hispania mwaka 1175. Wazazi wake walitoka familia ya kifalme ya Aragoni, Hispania. Baada ya kumaliza masomo ya chuo, alifundisha filosofia katika chuo kikuu cha Barcelona nchini Hispania. Baadaye alijifunza pia sheria za kanisa katika chuo kikuu kikatoliki cha Bologna nchini Italia, na baada ya kuhitimu masomo yake alifundisha sheria za kanisa kwa miaka 15. Baada ya hapo alijiunga na shirika la ndugu wahubiri, yaani Wadominikani, na kuwa padri. Mungu alimjalia kipaji cha kuhubiri vema. Alitumia vema kipaji hicho akizunguka Hispania yote akifundisha neno la Mungu. Alifanikiwa kuwafundisha waasi wa imani, Waridensi na Walibigensi katika imani Katoliki, na akawaongoa wapagani wengi wakabatizwa, na baadhi yao walikuwa Waislamu. Alifundisha imani Katoliki, maadili na kuwatia moyo watu waliokuwa wamenaswa na kongwa la utumwa wa kuwatumikia Waislamu. Raymond alianzisha nyumba za watawa katika maeneo ya Waislamu. Mpaka mwaka 1256, kwa jitihada za Raymond, Waislamu 10,000 walikuwa wamebatizwa. Mtakatifu Raymond aliishi imani ya Wakristo na kuwafundisha namna ya kuwashinda maadui wa kanisa. Walipaswa kwanza kumpinga Shetani ambaye ni adui namba moja wa kiroho na kuchukia dhambi kwa kutiisha miili yao ifate matakwa ya roho. Walegevu wengi wa imani wakawa imara tena. Kwa mifano na mashauri yake, Wakristo walipambana na Waislamu mpaka wakawashinda. Raymond alikuwa anaheshimika sana na Mfalme Yakobo wa Hispania. Hata hivyo akamfanya kuwa mshauri wake. Mwaka 1230 Papa Gregory wa 9 aliona imani yake na juhudi ya kuokoa roho za watu. Alimuita Roma na kumfanya awe kaperano na muungamishi wake, akimpa pia kazi ya kuandaa kwa usahihi na mtiririko sheria za kanisa. Mtakatifu Raymond alikusanya pamoja matangazo na maagizo ya mapapa na ya mitaguso kwa miaka 3 na akaandika vitabu 5 ambavyo tangu 1234 mpaka mwaka 1917 vilitumika kama sheria za kanisa. Kazi hiyo ilikuwa msingi wa kanuni ya sheria za kanisa iliyokuja kuthibitishwa na Papa mwaka 1917. Aliteuliwa kuwa askofu wa Tarragona, lakini alikataa na akarudi Hispania, lakini mwaka 1238 alichaguliwa kuwa mkuu wa shirika la Wadominikani. Alipitia upya kanuni ya shirika lao, akaanzisha shule katika miji ya Barcelona na Tunis kwa ajili ya kufundisha lugha za Mashariki. Mtakatifu Raymond alijitahidi sana kuwaongoa Waislamu wa Hispania. Ili kutimiza azma hiyo, alimhimiza Mtakatifu Toma wa Aquino kuandika kitabu ambacho baadaye kilikuwa maarufu sana kiitwacho Dhidi ya Wapagani. Alikufa tarehe 6 Januari mwaka 1275 akiwa na umri wa miaka 100 na ni msimamizi wa wanasheria wa kanisa. Tafakari. Viongozi wa dunia hii wanaweka vipingamizi katika njia ya kwenda mbinguni, lakini Kristo mfalme wa mbinguni ametuonyesha njia ya kuruka kwenda mbinguni, kwa kuwa yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Tuwaoneshe watu njia hiyo. Mtakatifu Raymond wa Peñafort, Padri.
Utuombee. Jina langu ni Faustin Madilisha. Tumsifu Yesu Kristu.